Watazamaji wa Chinga Media, karibuni sana kwa mara nyingine. Kama kawaida yetu, mimi naitwa Zaidi R ninayekuletea kipindi cha yale matamu ya kimahaba, na leo na kufundisha jinsi ya kumfanyia masaji mume wako haswa, yani kwa vitendo zaidi ukiviona hapa, nikiwa na kuonyesha hatua ya kwanza hadi pale mumeo anapokuwa amelizika kabisa na ile masaji yako. So mpaka uende sijui wapi huko ukahangaike, sijui uende kwenye kibanda kipi, sijui aje kufanya masaji, unakaa tena benchi baadaye baadaye sana anafanyiwa huko maskini, mwisho wa siku unaibiwa mamangu. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kwamba wewe mwenyewe masaji tosha kumfanyia mume wako. Unasubiri nini sasa? Bana, usitoke na tuendelee kuangalia kwa kila siku kupata vingi. Hii ndo Chinga Media sasa. Unaonaje? Na hapa ndipo tunaenda na najaribu kuonyesha masaji inavyoanza na hadi unakuja kumaliza. Unaanza masaji, huu ndo mwili wake mumeo, sawa? Kama unavyoona iko vizuri, lakini vizuri zaidi ya wewe masaji ile ukiwa unajitahidi sana kumstua zile sehemu kama kumeenda pembeni unaweka sawa. Kwa hiyo kama hapa unaanza hivi, unaniona? Hii ndio massage hivi hivi, unamaliza, unakuja hivi hivi, ehe, alafu unapita hivi hivi hivi, chezi ya massage ya kitaalamu, alafu unamminyaminya hivi, unafanya hivi. So unapofanya hivi hakikisha vidole vyako vinagusa sehemu hizi hizi. Kwa unapofanya hivi sijui najisikia burudani hapo, sijui vibe la kutaka kufanya maajabu tena. Yes, unamstua mamangu, lakini ndo hiyo massage yani ya wewe mwanamke kumfanyia mumeo, sio unamwacha aende huko mwisho siku kaibiwa. Upo nyonyo. Kwa hiyo hapa unajaribu tena kumlainisha tu mumeo asichoke, usimuumize. Yeah, of course. Unaona? Afu kwenye mikono kuna hivi hivi, si unaona? Ah, jamani. Mashallah. Sio kwa uzuri huu jamani. Mume wangu sijui kama kesho ataenda kweli kusema eti nataka nifanyie massage huko mtaa pili, na wakati mimi mwenyewe mwanamke konki wa kumfanyia. Yes, unaona hizi ndizo ambavyo unavyotaka wewe kufanya kwa mume wako. Yeah. Mimi napenda sana. Kama unashindwa nialike mimi nije nikubebee mume wako. Maana mimi sikwepeshi mama yangu. Napenda sana kwa kweli. Kwa hiyo jamani, kama hivi mlivyomuona, so kuna miguu ya ile miguu unamnyanyua, unafanya hivi, unamrudisha hivi, unambonyeza bonyeza hivi. So yani inakuwa haisumbui. Yani mwanaume anakuwa anajisikia vizuri zaidi katika mwili wake. Sawa. Kwa hiyo hana sababu ya kwenda kukimbia, sijui kufanya mazoezi, kwenda kunyanyua vyuma, na kati wewe mwanamke ni chuma tosha cha kumnyoosha mumeo. Jamani, hiyo ndiyo massage rasmi na special kumfanyia mume wako wa ndoa au mpenzi wako wa halali kabisa, unajua utaingia naye kwenye ndoa. Unampa vile vitu musharab. Massage ambazo zina mlainisha, alafu hata mwenyewe pia baadaye unashangaa tu mikono yako ina misi. Unajua akienda kazini akirudi nasema nimemisi sana mume wangu mfanyie massage. Mume, oh, asante mke wangu, maana nilikuwa najiuliza naanza na gia gani hapo kukwambia. Mwanamke unajiongeza. Sasa unakaaje kimfano kiuzembe uzembe mpaka mwanaume anakuambia oh, unataka hivi. Kwa hiyo naye kesho anaenda kusema mimi mke wangu mzembe bwana. Yaani mpaka umpige kelele. Stori hizo wanaume wanazo. Tena wanahadisia sana. Mimi mke wangu mpaka umpige kelele bwana, ndo aache akufanyia tena anakufanyia fast fast. Mama, tumia hata masaa mawili usione hasara, ndo mumeo. Sasa kama ungekuwa humthamini yule, unataka kumthamini wa nje yule, huyo wa nje na yule nani kakuweka ndani? Si yule wa ndani. Kwa hiyo inabidi umthamini mumeo yule wa halali, mpenzi wako kabisa, unamjua kwamba huyu hana mchepuko.
Unampa kile kitu muru wa musharabu kabisa jamani. Na hii unapaswa uwe unamfanyia mume wako kwa kila siku au kwa wiki karibia mara tatu. Vile vile pia unapomfanyia masaji mume wako unazidi kumjenga kuwa strong sana. Hata kama akifanya tendo la ndoa anakuwepo ana ile nguvu na ile shauku, yani anaweza akajigijigi pale hata dakika 30 bila kuchoka na bila kuhema, ile kusema eti nipumzike hapa. We, hakuna kitu kama hicho. Unajua wanawake tunavyopenda kusuguliwa haswa dakika za kutosha. Bila hivyo nafikiri tutakuelewaje? Kwa hiyo mimi namjengea kama mume wangu ili tujigijigi kwa muda mrefu sana hadi nitosheke naye pia atosheke. Maana sio kwa hali hili ambaye ninayemhamasisha zaidi ili tusichokane kwa mapema. Jamani, mlikuwa mnaangalia Chinga Media, mimi naitwa Zaidi Ara na hapa ndipo tunakamilisha hiki kipindi cha yale mautamu ya kimahaba. Jamani, tukutane tena tomorrow, Mwenyezi Mungu akitu bless, tuseme amen. Bye bye.